Chausiku. Be, una bahati sana mwanangu. Tukiachana na yale mambo yetu, leo nataka kuongea kama mama yako. Aliongea anti maneno hayo. Chausiku alikaa vizuri ili kutaka kufahamu alichokuwa anataka kukisema anti yake. Anti, kwa nini unasema nina bahati? Ndipo anti yake Vanessa akaanza kumsimulia stori yake. Chausiku mwanangu, na kuchukulia kama mwanangu sababu sina mtoto, na kuchukulia kama ndugu yangu sababu sina ndugu, na kuchukulia kama rafiki yangu sababu sina rafiki. Ulinikuta naishi peke yangu, rafiki yangu alikuwa ni pesa tu, ila nilipokupokea nikakuamini, nikakufanya kama mwanangu, nikakufanya kama ndugu yangu, nikakufanya zaidi ya rafiki yangu. Siku ile na kuona, sio kwamba sijawahi kukutana na mabinti wenye shida, hapana. Nilikutana nao, tena walikuwa na shida zao tu, ila nikakuchukua wewe kwa sababu niliona kitu ndani yako, nikajifananisha na mimi nilipokuwa mdogo, japokuwa nilipitia mambo makubwa ambayo hata hujawahi kuyapitia Chausiku. Ila namshukuru sana Mungu, umeishi na umekuwa kama vile ambavyo mimi nilikuwa nataka. Hauna marafiki zaidi ya ndugu. Kiukweli najisikia fahari sana kukulea Chausiku na kupenda sana mwanangu. Mimi nimezaliwa peke yangu na mama yangu. Sikuwahi kumjua baba yangu, sababu hata mama yangu hakumjua baba yangu kutokana na kazi yake ya kuuza mwili wake ili aweze kuendesha maisha yake. Lakini alikuwa tofauti na wauza mwili wengine wanaojipanga barabarani. Yeye wateja wake walikuwa wanakuja nyumbani, ambapo kulikuwa na mtaa rasmi kwa hayo mambo. Karibia nyumba zote zilizokuwa zimepakana naye zilikuwa zinafanya kazi hiyo. Mamangu alikuwa ni miongoni mwa hao watu waliokuwa wanauza miili yao, na alikuwa na chumba chake ambacho ndicho alikuwa anafanyia mambo yake. Alipopata mimba ni kama hakupanga kuzaa, sababu ulipopita mwezi hajapata siku zake na akajigundua kwamba ana mimba. Alisononeka sana, na mara nyingi alikuwa nikikaa naye aliniambia hilo, mamangu, mwanangu, ishi wewe, ulizaliwa uishi, ningekuua ila ukupangiwa kufa mwanangu. Maneno hayo alikuwa ananiambia mamangu, sababu alishajaribu kuniua mara kadhaa kisa kutaka kutoa mimba, lakini ilishindikana. Kazi yake na mimba aliyokuwa nayo ilimtesa sana, kwani asingekubali aache kufanya mapenzi na wateja wake mpaka ajifungue. Alifanya kazi mpaka mimba ilikuwa na miezi 8, na huwezi kuamini Chausiku, wateja waliongezeka sana, tena kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ikawa maumivu kwake kwa mama. Walikuja hawakujali kwamba huyu ni mjamzito, wengine hawakuwa wastaarabu, walitaka wamfanye kila aina staili ngumu. Mungu alikuwa upande wake, akajifungua salama salimini. Nikazaliwa mimi Vanessa, nikaanza kuishi katika dunia hii ya mateso. Nimekuwa nikiishi kumwona mama yangu akiingia ndani na wanaume tofauti tofauti. Kila aliyeingia niliambiwa nimwite anko. Mama yangu alikuwa ananiambia kwamba Vanessa, nenda kacheze niongee na anko. Hayo ndiyo maneno yaliyokuwa ananiambia mama yangu, na ndo kwa ufupi alikuwa kama maisha yangu mpaka nilipofikisha miaka 12 ndipo nikaanza kujua kama wale sio wajomba, walikuwa wanamtumia mama kisha wanampa hela. Katika umri ule tayari nilishaanza kuchanua umbo langu, lilianza kunawili. Chuchu zangu ndogo zilifanya nianze kuvutia wale wanaume waliokuwa wanakuja pale kwa ajili ya kupata huduma kwa mama. Mama alikuwa imara sana kunisimamia. Wanaume wote walikuwa wananitaka, lakini mama alikuwa anawakatalia. Maisha hayakuwa mabaya sana. Pesa ilikuwepo ya kubadilisha mboga pamoja na mavazi. Mama pia hakuniacha hivi hivi, alinipeleka shule nzuri tu, nikawa nasoma kama kawaida. Hali ilikuwa inabadilika usiku pale nilipokuwa namuona mama akifanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti. Kiukweli nilikuwa naumia sana. Bora ningekuwa chumba na sebule, lakini haikuwa hivyo, ni chumba kimoja tu. Wateja wengine wakorofi sana.
Hawataki hata taa izimwe. Kwa hiyo nilikuwa naona mama alivyokuwa anakunjwa kunjwa kama samaki mbichi. Mamangu alikuwa anavuliwa nguo mbele yangu. Alikuwa na hofu sana. Maumbile yake mimi nilikuwa nayaona. Nilitamani kufumba macho yangu nisione, ila kama unavyojua tena binadamu tulivyo, ilibidi niwe nakodoa tu macho yangu kumwangalia mama. Mama alikuwa anavua nguo kisha anashika kochi. Yule jamaa alikuwa anatimiza haja zake. Siwezi kusema ilikuwaje, ila ndo siku ya kwanza namuona mamangu anachechemea, katoka kufanya mapenzi kinyume na maumbile na yule jamaa, kisha akaondoka. Mama akapanda kitandani. Nikamwambia pole sana mama. Mama alinikumbatia kisha akaniambia, ishi mwanangu, ishi, ila usije kuishi kama mama yako. Nauza uchi wangu na kufa maskini. Jitahidi fanya lolote ili usiwe maskini. Nimekuzaa mzuri tu, tumia uzuri wako na umbo lako zuri. Tumia umbo lako mwanangu. Ishi ukikumbuka mateso ya mama yako. Ishi ukikumbuka maneno haya. Nililia sana mama aliponiambia maneno hayo siku ile. Maneno ambayo yanaishi mpaka leo moyoni mwangu. Ile hali ya wateja kuja kunitaka na mimi iliendelea. Mama akaendelea kunikingia kifua. Kumbe kuna wengine walichukia sana kitendo cha mama kuwakatalia kufanya mapenzi na mimi. Siku moja usiku tukiwa tumelala, tulisikia mtu anagonga mlango. Kama kawaida, mama akahisi pengine ni wateja wake. Basi akaenda kufungua mlango. Hakuamini, watu zaidi ya 6 waliingia ndani. Wakamshika mama, wakamfunga kitambaa mdomoni asipige kelele. Na mimi wakaniwahi, wakanitishia kisu, wakasema nisipige kelele, wataniua. Nilitetemeka sana, sitasahau katika maisha yangu mpaka naingia kaburini. Ni siku niliyopoteza vitu vingi sana vya thamani. Japo nilikuwa mdogo sana, nilijua nini maana ya kifo, niliogopa sana. Nilimwona mama pia alikuwa akilia, japo sauti ilikuwa haimtoki, ila machozi yake niliyaona. Wale watu walimshika mikono mama yangu, huku mwingine akimsogelea akamwambia. Wakamwambia kwamba hatutakudhuru endapo utaruhusu tufanye tunavyotaka. Mama akawaruhusu, fanyeni chochote kila, ila msimguse mwanangu. Alisema mama kwa ujasiri sana, japo macho yake yalifunikwa na machozi yasiyokauka. Wale watu walicheka sana. Yule jamaa akamsogelea mama, kisha akaishika kanga yake akaivuta kwa nguvu sana, akamwambia, "Wow, hujavaa hata chupi, umefanya kazi yetu iwe rahisi sana." Alisema hivyo huku akimshikashika mama maziwa yake. Waliendelea kusema, sikia, ukuwa mbishi tu, tutaharibu kila kitu. Basi nilishuhudia kila kitu alichomfanyia mama yangu. Nilishuhudia kila kitu mama alivyokuwa anataabishwa na watu wale ambao hawakuwa hata na chembe ya huruma. Hawakuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Walimfanya sana mama yangu. Watu watano walimuingilia, ila huyo mmoja yeye alikuwa anaangalia tu. Baada ya wote kumaliza mara mbili mbili, mama alianza kuchoka, ndipo alipokwenda mbali zaidi. Mmoja wao akataka kumwingilia sehemu ya haja kubwa kinyume na maumbile. Nimekuwa nikimwona mama akifanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti, hata watano, lakini sio kwa siku moja, kwa wakati mmoja. Wale watu hawakumpa muda wa kupumzika mama, ilikuwa ni bandika bandua. Wala sikuwahi kumwona mama akifanya mapenzi kinyume na maumbile. Pengine angekuwa amezoea, basi ingemsaidia sababu ya uzoefu. Nilimsikia mamangu akisema, usiingize huko, sijawahi kufanya hivyo. Mamangu alikuwa anatamka maneno hayo kuwaambia wale watu wasifanye kile walichokuwa wanataka kufanya. Basi nikajikuta napaza sauti kwa kukiona kile kitendo anachofanyia mamangu. Nikasema, mama! Yule aliyekuwa anamwangalia mama alikuwa afanyi chochote kile, alinisogelea akanasa kibao kimoja sana, kisha akaniambia ninyamaze, huku akaniwekea kidole chake mdomoni mwangu. Nilianza kulia kwa sauti ya chini chini, huku nikitoka na kwikwi. Ndipo nikaanza kumsikia mamangu anapiga kelele za kwamba anakufa kutokana na kitendo alichokuwa anamfanyia. Maumivu makali alikuwa anayapata. Wale majamaa wakawasha redio, wakaeka sauti kubwa sana ili majirani wasije wakashtuka. Mama aliendelea sana kulalamika, lakini wale watu hawakujali. Mama alichoka sana, alilegea. Mwisho wa siku walimfanya mamangu vile anavyotaka. Mama akajikuta anakosa nguvu, akalala chini. Si mdomo, si maumbile yake, wala sio sehemu ya haja yake kubwa. Kote alikuwa hoi kabisa. Yule jamaa aliyekuwa pembeni alikuwa hajamwingilia mama kabisa, akavua nguo zake. Nikajua anaenda kumfanya mama. Cha ajabu akawa ananifuata mimi. Akawa ananifuata huku anashikashika maumbile yake makubwa. Kiukweli niliogopa sana. Nikaanza kurudi nyuma. Nikaanza kurudi nyuma mpaka kitandani. Nikafika mwisho, nikapanda kitandani. Bado akawa anazidi kunifuata. Mama akawa anazidi kulia, akawa anawaambia tafadhalini msimguse mwanangu. Mama aliongea baada ya kumwona yule mbaba kavua nguo alafu akawa ananifuata mimi kitandani. Hata hivyo hakusaidia kitu zaidi, alipigwa tu teke la mbavu mama yangu. Alilia sana kwa maumivu. Yule mbaba aliponikaribia akanisemesha kwa sauti ya ukali sana, vua nguo. Nilitetemeka sana, jasho lilinitoka haswa nikikumbuka na kile kibao alichonipiga. Nilianza kuvua nguo. Mama alilia sana.